Pole sana. Poleni sana.
Asante. Pole. Pole ya nini?
Kuna changamoto gani?
Maua, ile nyumba ina ushirikina mwingi mno.
Bosi, mzigo wako hapa.
Kuna mtu nahisi ananiteta, na huyo mtu inaonekana yupo mbali na maeneo haya.
Bosi, mbona sikuelewi maneno yako?
Huo mzigo na hiyo chenchi nitakuja kuchukua kwako. Leo usiku nitakuwa mgeni wako.
Mimi najua hauna nia ya kunisaidia. Laiti kama ungekuwa na nia ya kunisaidia, usingeniacha kipindi chote mimi nikawa nahangaika. Ila nimekuelewa. Nashukuru.
Sikiza Maua. Hivi unajua unachokiongea? Mimi nina nia zaidi ya kukusaidia Maua. Ila naomba unielewe, pale nyumbani kuna ushirikina mno.
Haupo.
Upo.
Wewe ni nani na kwa nini unaingilia mazungumzo yetu? Sina kuuliza, mbona hujibu?
Mimi ni mlisi wa mpenzi wa marehemu Madiba. Na mimi unaniona hapa ndio mshirikina uliokuwa ukimsikia muda mchache uliopita. Hauna ongopa Madiba?
Madiba.
Maua mpenzi wangu. Naitwa Zozime. Mimi ndo mpenzi wako mpya kuanzia sasa. Na muda mchache baadaye utasikia taarifa za kifo cha Madiba. Na hapo ndipo utakuwa umenifahamu mimi ni nani. Na kama utalisahau jina langu, unaweza ukaniita kifo cha Madiba.
Zozime, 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 Zozime.
Babu!
Habari za hapa?
Ulishazisikia. Tatizo lipo kwenye kuamini au kutokuamini.
Sijakuelewa baba.
Kama hujanielewa basi acha nikujibu vizuri. Hakuna msiba na hajafa mtu hapa. Vipi, utakuwa umenielewa hapa? Kama utakuwa umenielewa basi ni vizuri. Acha nikusisitizie jambo. Kuanzia sasa sitaki umuulizie na wala sitaki uzungumzie kuhusu habari zake. Na kama utafanya hivyo basi utakuwa una bahati. Tumeelewana? Nenda kapumzike.
Kwa hiyo mdogo wangu, haya maneno niliyoyasikia ni ya kweli? Maana nasikia kuna mpangaji mwenzenu amefariki na amefia nje ya geti lenu. Baba mwenye nyumba wenu hakushughulika na kitu chochote kile.
Ni kweli dada yangu, mtu alifia nje ya geti letu. Hata sisi wapangaji tulishangaa, tulipigwa na bumbuazi sana, na baba nyumba yetu hajachukua hatua aina yoyote.
Kwa hiyo mdogo wangu, nyie kama wapangaji mmechukua jukumu gani au maamuzi gani?
Hatujachukua hatua aina yoyote.
Kwa hiyo maiti iko wapi?
Alikuja mwenyekiti pamoja na polisi, wakaibeba ile maiti na kuondoka nayo. Nadhani wameipeleka mochwari.
Na ndugu wa marehemu walishawahi kufika hapa au mmewapa taarifa?
Hapana dada, sijawahi kuona ndugu yake aina yoyote kuja hapa. Ila dadangu, nakuahidi kitu kimoja, nitatafuta namba za ndugu zao niwajuze juu ya kifo cha ndugu yao.
Vizuri sana mdogo wangu kwa hatua ambayo unaichukua, kwa sababu huu ni binadamu mwenzetu, anastahili haki zake za kimsingi. Kwa hiyo nakupongeza sana kwa hilo.
Asante dada yangu, lazima nitekeleze hichi kitu.
ZOZIME huyo, ZOZIME huyo, ZOZIME kweli bala, usiku ukifika naruka na paa. ZOZIME huyo, kitani kutukala, vibwenga vishi majanga vizaza. ZOZIME huyo, mbayo, roho mbaya yo, mzee mbaya, una roho mbaya yo, mzee mbaya, una roho mbaya yo. ZOZIME huyo, ZOZIME huyo, ZOZIME huyo, ZOZIME kweli bala, usiku ukifika naruka na paa. ZOZIME huyo, kitani kutukala, vibwenga vishi majanga vizaza. ZOZIME huyo, mbayo, roho mbaya yo, mzee mbaya, una roho mbaya yo, mzee mbaya, una roho mbaya yo.
Hapa hapa. Usijitingishe.
ZOZIME huyo.
Unafanya nini?
Ndio saizi mimi.
Yaani wakati tunahangaika na nchi.
Sikiza kwanza, sikiza kwanza basi, sikiza.
Ah, wewe, nitakupiga ngonga. Nitakupiga ngonga. Kisha nisikilize.
Mbona kwa mbona ndio mbona kwa hivyo ndugu yangu, mbona hatujaze watu ndugu yangu?
Mimi mwenyewe nione hivi, mimi mwenyewe la thamani. Mimi mwenyewe la thamani. Nisikie. Unajua watu ni bibi na ngano wakati taifa nahangaika natakiwa kufanya kazi. Mimi naye kufanya kazi kwa kutengeneza taifa, wewe unakaa uchochoroni. Nini bwana? Haya hii nini? Haya tuachane na yote kwa hii nini?
Hii sigara.
Sigara. Leta tuone. Sigara mimi najua.
Eh?
Nisikilize. Nisikilize nitakupiga bangi.
Sawa.
Banzi moja, kupige banzi moja, ng'oke meno.
Hiyo sigara lakini hiyo sigara ndugu yangu.
Nisikize, kama sigara mimi najua. Kama sigara mimi najua. Siwezi kuwa kama na sijui sigara nisijue gani. Najua.
Sawa.
Sigara hii.
Eh.
Una uhakika?
Si unaiona mwenyewe jinsi ilivyo.
Mbona matokeo yake tofauti?
Tofauti kivipi afande, kama mwenyewe unaiona hiyo dalili yake, si unaiona? Wewe si unaiona kabisa kama hapo ni sigara ndugu yangu, unaona hiyo?
Wala usinichanganye, usinichanganye bado naichuja. Usinichanganye.
Si umeiona mwenyewe. Hiyo ni sigara, si nimekwambia mimi mwanzo toka mwanzo.
Sasa sikia, mshikie.
Mm.
Shika hii, acha ushamba wewe. Nakuwa mshamba. Shika. Hii kaya changamka wewe. Shika. Unajua bwana, unaweza kukaa kwa dhania kwamba kuna watu wabaya.
Ah.
Kumbe kuna kila kuna binadamu, unaweza kuwa binadamu wabaya.
Ndio.
Kumbe sio kila binadamu. Shika. Sio kila binadamu. Sio kila binadamu mbaya, sio wote. Unaelewa?
Ndio. Kweli kabisa.
Na mzaniaye ndiye siye.
So, ah. Vipi fresh hapo?
Ah, sasa nani?
Ah. Unasema nini afande? Sorry, hilo umesahau vitu vyako vya serikali.
Nini?
Hivi ni vitu vyako vya kiserikali umevisahau.
Vya nani?
Vya kwako wewe ni. Umekuja navyo unatakiwa urudi navyo. Eh. Hiyo ndio kolu.
Ile umeviokota wapi?
Umekuja navyo ndio maana nakwambia nakukabidhi navyo. Hii ni kofia yako.
Au umemkaba askari?
Sijamkaba askari. Ni vya kwako wewe mwenyewe.
Mimi?
Eh. Wewe mwenyewe ni vya kwako mheshimiwa. Bastola hiyo hapo.
Hii yani kazi gani?
Bastola. Ya kwako.
Waga inatumika kufanya nini?
Sijajua mnafanya kazi gani.
Eh?
Eh, sijajua labda mnaweza mkaulia nani? Mwingine labda Simba au nini.
Mdori yenyewe au mdori?
Hiyo yenyewe kabisa.
Nikutestie.
Hapana usifanye hivyo.
Inapiga, inaua.
Aipige. Weke mfukoni. Weke mfukoni. Weka mfukoni. Na hii ni kofia yako hii.
Mbona kama wigi?
Kofia ya kwako hiyo ya kiserikali kabisa hiyo.
Ni kofia.
Eh.
Sio kijora.
Hiyo ni kofia inatakiwa uvae. Weka mfukoni tena.
Nitajuaje? Labda wigi. Sikuamini wewe. Allah! Allah! Kumbe shehe. Ah! Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Sasa nikiangalia hichi kibaragashia kimekaa mahala pake. Hiki kibaragashia kikaa kwenye mtu mwenye komwe, akikai hapa, kinakaa huku.
Eh.
Sasa wewe shehe hauna komwe. Safi kabisa. Hii kanzu uliyopiga hii imetoka Muscat. Imenyoka.
Ha?
Naam, buluda, buluda. Safi safi.
Sawa sawa.
Hii kanzu kama imetoka Muscat, imenyoka kabisa hii.
Kweli kabisa.
Naam.
Si unajua ndo vitu vyangu hivi.
Hii sendo hii.
Eh.
Hii sendo hii mara nyingi sio sendo za Kariakoo zile mara zimekaa mguu wa kulia. Jua sendo za Kariakoo kitembea sana za kuwa namna gani? Hizi naam, safi kabisa hizi.
Ah.
Umenyoka shehe.
Sawa sawa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Sasa shehe, huu muda wa ibada. Yaani ungekuwa wewe, yani kama ni wale waoni. Shehe kawai kwenye ibada. Kama ibada ya shehe wako.
Sawa. Haina shida shehe wangu. Haya haya. Unafanya vipi huyu? Kapagawa nini? Ananiita mimi ustazi? Huyu vipi huyu? Hicho ndo kijiti. Ukikihitaji lazima upewe. Unaniita mimi ustazi?
ZOZIME, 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 ZOZIME,